E bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katika kona, tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Fredrick bwana. Sasa huwezi amini kwamba siku ya leo akawa anafika nyumbani kwake, lakini alishangaa kinoma noma kumuona nani? Kumuona mtu mbele yake bwana. Mshikaji ilibidi avue mawani, ase kuangalia alikupo ni hapa bidada aenda kwa jina la Salome bwana. Naambia Fredrick pamoja na Salome wamesoma pamoja, wamekuwa pamoja. Kwa alishangaa siku ya leo kumuona Salome amewasili hapa nyumbani bwana. Na unaambia huyu Salome bwana ni mwanamke ambaye amechaguliwa na mamake ili yeye aweze kufanya aweze kumuoa bwana. Sasa unaambia mshikaji huyu ni mtu wa mademu kinoma noma, ni mtu wa kula bata. Kwa mamake akaona moja kwa moja aweze kufanya aweze kumtumia mwanamke kutoka wapi? Kutoka kijijini, ili mshikaji aweze kuacha hizo tabia zake za kubadilisha wanawake kila siku bwana. Uweze amini kwamba mshikaji kama ameingia zake ndani, bidada naye ilibidi amfuate mshikaji ndani bwana. Naambia mshikaji moja kwa moja kuwa tayari kuweza kuwa na huyu bidada bwana. Basi bwana, tuone kitime fulani hivi cha usiku, mshikaji alikuwa ametulia zake hapa amelala. Tunamuona nani? Tunamuona bidada Salome. Unaambia bidada Salome ni njunje kinoma noma, ni mshamba hadi sio poa bwana. Kwa kama amekuja zake hapa amevaa shuka leupe na moja kwa moja akawa amekuja kufanya kuweza kumpa mshikaji mahaba bwana. Mshikaji kashangaa, we nini unachokifanya hichi? Umekuja kuniwangia nini? Akasema tulia basi mpenzi, nikupe mapenzi moto moto bwana. Akasema mapenzi gani moto moto au unavaa manguo meupe meupe? Wewe ni mchawi? Akasema hapana bwana, huu sio uchawi, hizi ni mila zetu za kule kijijini. Unavyoenda usiku chumbani kwa mwanaume inabidi uweze kuvaa shuka jeupe bwana. Unaniambiaje mimi mchawi? Sasa shuka jeupe ndo nivalie mimi? Kwanza mimi sio mpenzi wako, ondoka zako hapa. Lakini ndio ni kwamba bidada unaambia ni njunje kinoma noma, kana jizungusha zungusha zake pale ili kumtamanisha mshikaji, lakini mshikaji akaona huu ni upuzi, akawa amechukua zake pale mto na moja kwa moja akawa ameondoka zake kwenda kulala kwenye chumba kingine bwana. Akamwacha bidada. Bidada kana shangaa mambo gani haya? Ina maana huku dadeki hazijui mila zetu za kule kijijini. Sasa hapa nimekosea nini? Nini nilichokosea mimi hapa? Basi mwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji kama ametulia zake hapa, na uweze amini kwamba siku ya leo hii ni kwamba mshikaji ilibidi afanyeje, aweze kutoka na bidada ili aende akamchagulie nguo huko shopping bwana. Lakini uweze amini kwamba bidada alikuja amevaa kama mshamba mshamba vile, yani kwamba mshikaji hakupenda hata kidogo mavazi ya bidada. Kama unavyojua bidada ni mshamba, ni mtu wa kijijini, kwa moja kwa moja ana nguo zile za kijijini kijijini. Kwa mshikaji moja kwa moja ni kwamba alikuwa hajapenda hata kidogo bwana. Ese na hapa bidada kana anajiona yeye ampendeza kinoma noma, lakini mshikaji anamwambia hapana bwana, kwa ulivyovaa hivyo mimi siwezi nikaondoka na wewe. Mshikaji kama ameka zake pale mguu kwenye nini, kwenye meza bwana, kama ametulia zake. Uweze amini kwa bidada kama amejua mshikaji labda yupo kusali na akamweka mguu pale na moja kwa moja akaanza kufanyaje, akaanza kusali bwana. Mshikaji akawa anaondoka zake, bidada ilibidi amvute, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alisepa zake na alimwacha bidada peke yake pale bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Ekene bwana, akiwa zake huku pub anaendelea kupata nini, kupata mvinyo bwana. Uweze amini kwamba mshikaji aliona kule nyumbani kumemboa kinoma noma, kama amekuja zake wapi? Amekuja zake hapa pub kuweza kupata mvinyo. Tunajua tena huyu mshikaji ni mzee wa watoto za kama amemuona pale bidada nani? Bidada Ekene pale. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji hakuweza kuchelewesha ile fursa. Aliona moja kwa moja aweze kumtokea nani? Bidada hapa Ekene. Bidada Ekene si unajua tena alivyomuona mshikaji pale, mshikaji mwenyewe alivyo smart, yani vitu vyenye alivyovaa ni vya gharama hadi sio poa bwana. Na mshikaji alivyo na sifa moja kwa moja kama mfanyeje? Akametoa mfungo wake wa gari pale bwana. Sasa unaambiwa mshikaji anamiliki gari ya gharama hadi sio poa bwana. Na akana anamwambia mtoto wa kike kuwa akimkubalia moja kwa moja anampatia nini? Anampatia ufunguo wa gari yake. Kwani mtoto wa kike ni nani aweze kukataa fursa kama hii? Basi moja kwa moja ni kwamba aliweza kumpatia mshikaji namba yake ya simu, na baada ya muda tunamuona mshikaji Fredrick akiwa na nani, na huyu hapa rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Jerry bwana. Uweze amini kwamba mshikaji hapa Fredrick akana anamsimulia Jerry kuhusu kuonana yeye pamoja na nani, na Ekene. Lakini Jerry alikuwa anamwambia mwanangu, sio vizuri unavyofanya bwana, ni kwamba wewe tayari una mpenzi wako, mamako amekutumia mwanamke kutoka kijijini huko uweze kumuoa, lakini wewe unaanza tena kutafuta wanawake wengine. Mshikaji akamwambia hapana bwana, ni kwamba mimi sijapenda kabisa pigo zake, yani ana pigo za kizamani zamani za kizee za huko kijijini, mimi siwezi bwana, si unajua vitu vyangu. Kwa hiyo siwezi nikawa na ule mtoto wa kike mshamba mshamba yule. Kwamba siku ya leo hii naenda moja kwa moja kwa Ekene bwana, ni kwamba amenialika wapi? Amenialika nyumbani kwake niende nikapate msosi wa jioni. Basi bwana, na ilipotimia jioni ni kwamba mshikaji moja kwa moja alikuja kwa nani? Kwa bidada Ekene hapa. Maana ndio hivyo, ni kwamba bidada alimwahidi kuwa mshikaji akisha atampa nini? Atampa msosi wa jioni. Uweze amini kwamba bidada Ekene akamwambia, "He, vipi unaanza kula msosi au unaanza kunila mimi?" Mshikaji akasema, "Ngoja kwanza nianze kula msosi." Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alianza kufanya, alianza kula msosi ndiye aje amle nani? Amle bidada Ekene. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Ekene pale akanamwambia mshikaji aweze kula nini? Aweze kula msosi. Mshikaji ile kufunua ese, uweze amini kwamba alikuta msosi wenyewe yani supu sio supu, alikuta msosi wenyewe yani ni wa ajabu kinoma noma. Unaambia bidada Ekene hajui kupika hata kidogo bwana ese. Ni kwa mshikaji anashangaa, sasa hichi ni nini tena Ekene hichi? Hizo ni tambi za mchuzi bwana, inabidi uzipige. Mshikaji ibidi afanye japige zile tambi ese, uweze amini kwamba mshikaji alikuta msosi ni mbaya kinoma noma, yani chumvi ni kali hadi sio poa. Bidada anamwambia vipi? Ni tamu. Akasema ni tamu, ni tamu, ni tamu. Lakini kiukweli ni kwamba zile tambi zilikuwa ni mbaya kinoma noma. Na hapa bidada hebu kula haraka haraka, kula haraka haraka uende ukafanyeje? Ukanikaze. Aisee, ni kwa bidada yeye anachowaza ni kukazwa, yani ajali kuwa amepika msosi mbaya hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kana anamlisha mshikaji, lakini mshikaji alikuwa anakula hivyo hivyo tu, maana msosi ulikuwa ni mbaya hadi sio poa bwana. Aisee, ilikuwa ni hatari hatari bwana. Basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Salome. Huwezi amini kwamba bidada yeye ni mtoto wa kijijini na anapiga kazi kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani?
Nani amekuja zake hapa mshikaji bwana, alimwambia kuwa anahitaji aweze kumpikia nini, aweze kumpikia msosi bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akamwambia usijali, ngoja nikupikie nini, nikupikie msosi. Moja kwa moja ni kwa bidada kama ameingia zake jikoni kuweza kufanya kuweza kumpikia mume wake msosi, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji kule alikutana na msosi mbaya kinoma noma, ni kwamba msosi ulikuwa ni mbaya hadi sio poa bwana. Lakini bidada Salome alimwandalia msosi safi kabisa mshikaji. Basi bwana, siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Ekene. Uweze amini kwamba ametimba leo kwa mshikaji bwana. Mshikaji akashangaa, we vipi, umefuata nini tena hapa? Hebu njoo tuongee huku. Aisee, ni kwamba mshikaji yeye hataki Salome aweze kujua kuwa yeye anakamchepuka. Bidada akamwambia mbona unanivutavuta, shida nini? Akasema hapana bwana, kwa nini umekuja bila kunipigia simu? Nikupigie simu wewe si mpenzi wangu, kwa nini nikupigie simu? Au una mwanamke mwingine humo ndani? Akasema hapana bwana, mimi sina mwanamke mwingine, ila ungenipigia tu simu. Akamwambia usijali mpenzi bwana, mimi kitu kilichonileta hapa ni kuja kukuona wewe tu, hebu niondoke zangu. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada kama ameondoka zake bwana, lakini mshikaji alikuwa na mawenge kinoma noma, hataki bidada Salome aweze kugundua kuwa yeye ana mchepuko bwana. Basi bwana, baada ya wiki moja kupita, tunamuona hapa mshikaji kama ametulia zake hapa na nani na Salome bwana. Moja kwa moja ni kwamba mlango ukawa umegongwa. Basi mshikaji akamwambia bidada Salome aende akafanye akafungue mlango. Bidada Salome kama ameondoka zake kwenda kufungua mlango, ila anafungua mlango anashangaa kuna mtu anatimba hapa na mabegi. Huwezi amini kwamba bidada Ekene ametimba kwa mshikaji na mabegi bwana. Sasa mshikaji anashangaa, wewe vipi? Nini kilichokuleta hapa? Lakini bidada akamwambia mimi hapa kilichonileta moja kwa moja nikuja kuishi na wewe. Bidada Salome akashangaa, uje uishi naye kivipi yani? Mshikaji akamwambia hebu tulia. Akasema wewe vipi? Nini kilichokuleta? Asa bwana, mimi ni mke wako na hapa nilipo mimi ni kwamba nina mimba yako. Bidada Salome akashangaa, ni kwamba mshikaji ana mchepuko, nini kinachoendelea? Kwa sababu una mimba. Akasema hebu tulia, tulia baby, una mimba? Aisee, huwezi amini kwamba mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kusikia bidada Ekene ana mimba bwana. Ni kwamba mshikaji siku zote alikuwa anatamani siku moja aweze kuwa na mtoto bwana. Kwa hiyo alivyoona bidada Ekene amekuja na mimba, mshikaji alifurahi kinoma noma. Aisee, huku bidada alichanganyikiwa kinoma noma Salome alivyoona bidada ana mimba bwana. Alisema hapana bwana, mimi simtaki huyo mwanamke aondoke zake, huyu ni muongo. Lakini bidada Ekene akamwambia hapana bwana, kama mimi ni muongo, angalieni hii hapo ripoti kutoka kwa daktari bwana. Bidada Salome kama amechukua ile ripoti ili aweze kuangalia bwana, siwezi amini ni kweli bidada Ekene ana mimba hapo alipo. Bidada Ekene ana mimba bwana, sasa tena mimba ni ya mshikaji. Sasa ni kwa mshikaji alifurahi kinoma noma, na bidada Ekene akanaondoka zake, akamwambia mshikaji aweze kuchukua begi ili aweze kufanyaje, aende akamuoneshe chumba cha kupumzika. Na mshikaji kama amechukua begi moja kwa moja kwenda kufanyaje, kumuonesha bidada chumba chake cha kupumzika bwana. Basi bwana, baada ya muda uweze amini kwamba bidada Salome alikasirika kinoma noma, na kama amechukua mabegi yake ili aweze kuondoka zake, maana aliona ni madharau yani, amekuja kwa mwanaume, kumbe mwanaume mwenyewe ana michepuko kibao bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alivyoona ameweza kukosea, akamfanya akanamuomba bidada Salome asiweze kuondoka. Kwa sababu gani? Anajua bidada Salome akiweza kuondoka moja kwa moja mamake ataweza kujua kila kitu kinachoendelea hapa ndani bwana, na mshikaji yeye hataki kabisa kumkwaza mamake, kwa moja kwa moja akawa anamuomba Salome aweze kufanya siri, na yeye kama amemwahidi kuwa huyu bidada atakaa hapa baada ya kujifungua moja kwa moja atafanyaje, ataweza kuondoka zake bwana. Lakini ndio hivyo ni kwa bidada Salome alikuwa hataki, lakini ndio hivyo ni kwa mshikaji alimuomba kinoma noma. Naambia bidada Salome anampenda kinoma noma mshikaji, ni vile tu mshikaji amzingatie hata kidogo, anamuona bidada ni mshamba hadi sio poa bwana. Sasa huwezi amini kwamba huku upande wa pili ni kwamba bidada hapa alikuwa anaangalia kila kitu kinachoendelea, akaanza pumbavu kabisa, hichi kinadekeza dekeza kwa mume wangu, kipuuzi kabisa hichi. Basi bwana, kitime cha jioni kilivyofika, huwezi amini kwamba mshikaji hapa Fredrick pamoja na bidada Salome wakawa wameingia kwenye chumba chao, wanashangaa wanamuona nani? Wanamuona hapa bidada akawa ametulia zake bwana. Sasa na hapa bidada alikuwa anamtaka mshikaji aweze kulala naye. Bidada akamwambia wewe mpuuzi nini wewe? Si uende kwenye chumba chako, humu kilichokuleta humu ni nini? Akasema hapana bwana, ni kwamba daktari alinipa ushauri kuwa nisiweze kukaa mbali na baba wa mtoto ili nikipata shida yoyote moja kwa moja awepo akunisaidia. Sasa nilikuwa bidada akasema nini hichi kinachoendelea? Unaambia bidada Salome alikasirika kinoma noma, lakini mshikaji aliweza kumtuliza pale bidada Salome, na moja kwa moja ni kwamba hayo mambo yaliweza kuishia hapo bwana. Na basi bwana, siku ya leo tunamuona mshikaji kama ametulia zake hapa, na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa na mtoko yeye pamoja na nani na bidada Salome. Bidada Salome kama amejiandaa zake pale ili aweze kuondoka, mshikaji kana shangaa na muangalia Salome, yani jinsi alivyovaa. Unaambia Salome ni mshamba kinoma noma, maana amevaa magauni yenye hata haeleweki, na hivi sio vitu vyake mshikaji. Yani mshikaji anapenda bidada avae vigauni fulani hivi vifupi ndiye anavyovitaka yeye bwana. Yaani akivaa magauni hivyo ni kwamba hata hamu ya kutoka naye inaisha kabisa bwana. Lakini wakati huo moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada Ekene. Huwezi amini kwamba alikuja ametokelezea kinoma noma. Hapa ndio mshikaji anachanganyikiwa kinoma noma. Ni kwamba mshikaji alivyomuona Ekene kama amemsahau na Salome kabisa yani. Hapa bidada Ekene ndiye akana fly kinoma noma na mpagawisha mshikaji. Yani mshikaji anakuwa chizi hadi sio poa. Na moja kwa moja akamwambia bidada Salome aweze kufanya aweze kurudi zake ndani bwana. Yeye tayari ameshapata mtu wa kuweza kwenda naye wapi? Kwenda naye huko kwenye mtoko bwana. Akawa anaondoka zake. Bidada Salome akawa anamuita mshikaji, lakini mshikaji huwezi amini kwamba akawa anaondoka zake na bidada Ekene. Afu akawa anamlingishia pale bidada. Sasa huwezi amini kwamba bidada alikuwa amekasirika kinoma noma bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Salome kama kawaida yake akawa anapiga zake usafi. Wakati huo moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada Ekene. Unaambia bidada Ekene ana madharau kinoma noma. Kama kuja hapa ametreza kabamiza pale Bambataa ese. Huwezi amini kwamba kana analia pale, jamani, amenitegea mtego jamani, analia kinoma noma. Na alikuwa anadai kuwa ameibamiza kwenye nini, kwenye tumbo lake bwana. Wakati moja kwa moja kwamba mshikaji alikuja hapa, nini kinachoendelea? Aisee, huwezi Huwezi amini kwamba hapa bidada Ekene alichomwambia mshikaji kuwa bidada Salome amefanyaje, ameweza kuweka maji ya sabuni ili aweze kuteleza na mwisho wa siku aweze kudondoka, aweze kufanyaje, mimba yake iweze kutoka bwana. Na hichi kitendo kilikuwa kimemkasirisha sana mshikaji, ni kwamba alimwashia moto kinoma noma. Salome akawa anadai kuwa yeye hajafanya hivyo, ni kwamba huyu binti ni mwongo, lakini mshikaji akamwambia hapana bwana, mimi najua wewe una wivu, unataka mimba itoke, si ndio? Huku bidada anacheka kinoma noma na fly hadi sio poa bwana. Bidada anamgusa mshikaji, huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa mbogo yani, hataki masiala hata kidogo. Basi akawa anampetipeti pale bidada nani, bidada Ekene pale. Aisee, huwezi amini kwamba hichi kitendo kilikuwa kimemuuma sana bidada Salome, yani amekuja hapa kwa ajili ya mshikaji, lakini ndio hivyo, ni kwamba mshikaji anampetipeti mtu mwingine. Hii kitu limuuma hadi sio poa. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada nani, bidada hapa kama ametulia zake, na wakati mmoja kwa moja ni kwamba mshikaji kama ameweza kuasili, bidada akamkumbatia pale. Lakini Salome hakuwa nyuma, naye ibidi amkumbatie nani, amkumbatie mshikaji. Lakini huwezi amini kwamba bidada hapa Ekene alikuwa anampetipeti mshikaji hadi sio poa bwana. Bidada Salome alikuwa akijaribu hapa, lakini ndio hivyo, ni kwamba mshikaji hamzingatia hata kidogo bwana. Ni kwamba mshikaji anamzingatia nani, anamzingatia hapa bidada Ekene bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Salome ilibidi aondoke zake, maana aliona mshikaji ni kwamba mwazi hata kidogo. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada Salome akawa ametulia zake huku jikoni anaendelea kupika pika, yani mambo fulani hivi mafekeche hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani, amekuja hapa bidada Ekene. Unaambia bidada Ekene anamtesa bidada hadi sio poa bwana, kama mwaga zake pale maji ili bidada afanye aweze kufanya usafi. Bidada kana anashangaa nini unachokifanya, akamwambia hebu fanya usafi hapo mfanya kazi. Ile anaondoka, uweze amini kwamba aliteleza pale kama bamiza bambataa, yani kwamba yale maji aliyomwaga moja kwa moja kama mfanyaje yameweza kumwangusha bwana. Bidada Salome alifurahi kinoma noma na akamwambia ukome na majaribu yako mpuzi wewe. Sasa unaambia bidada hapa alikasirika vibaya mno, kama ameondoka zake kwa hasira hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Ekene akiwa nani, akiwa na bidada Salome hapa. Uweze amini kwamba bidada alikuwa anataka atoke na bidada Salome naye alikuwa anataka atoke, lakini moja kwa moja ni kwamba Salome alikuwa anakatalia funguo kuwa yeye ndiye anataka atoke bwana. Aweza akafanya, hajaweza akamruhusu bidada aweze kutoka bwana. Sasa uweze amini kwamba ulikuwa ni ugomvi mkubwa hadi sio poa. Bidada alitaka avute pale funguo mpokonya, alikula kibao. Aisee, uweze amini kwamba Salome alimwashia moto hadi sio poa, akamwambia wewe endelea kunizoea zoea, umenichukulia mume wangu nimekuachia, lakini bado unaendelea kuniletea majaribu jaribu yako haya, endelea hivyo, mimi nitakuja nikufundishe adabu. Alafu baada hapo ni kwamba bidada akamondoka zake bwana. Aisee, ni kwamba Ekene alishangaa, yani kwamba bidada ndio mkali kiasi hichi, amenipiga mimi kibao kuna deki zake huyu, lakini ndio ni kwamba ameambulia kibao hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada, uweze amini kwamba bidada haya manyanyaso ameyachoka, ameyachoka kinoma noma bwana. Kama amejifungia zake mlango na mshikaji alikuwa anamgongea mlango hapa, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa amekasirika hadi sio poa bwana. Unaambia mshikaji anampenda Salome, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada Ekene yani ampi nafasi mshikaji hata akuwa nani na bidada. Ni kwamba mshikaji aligonga mlango, lakini bidada hakuwa tayari kuweza kumfungulia mshikaji, maana alikuwa amemind hadi sio poa bwana. Basi tunaona ni kitime fulani hivi bidada hapa alikuwa ametoka zake kuoga na kana anafanyaje, anajipaka zake hapa mafuta. Wakati moja kwa moja tunamuona mshikaji hapa kama ameweza kuasiri. Unaambia mshikaji anampenda bidada kinoma noma bwana, na bidada amemnunia mshikaji, yani hataki hata kuongea naye hata kidogo. Mshikaji alikuwa analeta vizawadi hapa, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada alikuwa acheki naye hata kidogo bwana. Mshikaji alikuwa anajaribu kumshika, lakini bidada ndio hivyo ni kwamba alikuwa amekasirika kinoma noma, kama amempatia pale zawadi, lakini huwezi amini kwamba bidada alimtimua mshikaji asepe zake, maana ndio hivyo aliona mshikaji amzingatia hata kidogo bwana. Yeye anayemzingatia moja kwa moja ni nani? Yule bidada Ekene. Na jioni ilivyofika, bidada kama ameandaa zake chakula kama kawaida, lakini unaambia bidada yuko busy kinoma noma, yani mshikaji anatamani aongee na bidada, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada hataki mazoea kabisa na mshikaji, yani amemletea mwanamke humu ndani, bado mwanamke anaendelea kumnyanyasa. Huwezi amini kwamba Ekene anaendelea kumbembeleza bembeleza pale mshikaji, lakini mshikaji anaona ah, huyu mwanamke vipi tena na yeye bwana. Ni kwamba mshikaji hata Ekene mwenyewe anaona kabisa hapandi saizi, yani haelewi elewi nini kinachoendelea yani si. Na siku ya leo Fred aliweza kutembelewa na rafiki yake hapa Frank bwana si. Na wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja hapa bidada Ekene. Unaambia bidada Ekene hana hata aibu bwana, mbele ya shemeji yake, yani kwamba anaanza kumbambia bambia mshikaji hapa na mshikashika ndevu. Ah, mshikaji Frank kile kitendo kilimkera kinoma noma, akaona ageukie huku pembeni, maana ndio nilikuwa bidada hana heshima hata kidogo bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada anapiga zake maombi, yani bidada ni yeye na Mungu tu, anapiga maombi hadi sio poa bwana. Lakini wakati moja kwa moja akamekuja nani? Amekuja hapa bidada Ekene akana mkejeli pale eti maombi maombi. Ghafla aliteleza pale, alipigiza. Aisee, huwezi amini kwamba bidada alipigiza bwana. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja mshikaji. Mshikaji anashangaa nini? Akasema mpuza amenisukuma. Amekusukuma kwa ndiye amenisukuma. Aisee, huwezi amini. Ni kwa bidada alimsingizia nani? Alimsingizia hapa Salome kuwa yeye Salome ndiye aliyefanyaje? Ndiye aliyemsukuma bwana. Na kile kitendo Salome hakupenda hata kidogo bwana. Na baada ya muda mshikaji anakuja kwenye chumba cha Salome anakuta kupo empty. Yaani kwamba Salome amesepa zake. Hakuamini kuwa Salome ameondoka zake yani. Akanawaza hapa Salome sasa ameenda wapi jamani? Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja bidada hapa Ekene. Akanambia jamani baby wewe usijali bwana. Sasa ameondoka ule mpuzi. Wewe achana naye bwana. Sasa hizi tumekuwa huru sisi hapa ni kupeana tu mapenzi moto moto. Si unajua tena mimi ndio mama watoto wako. Aisee, lakini mshikaji alikuwa hana raha hata kidogo bwana. Na uweze amini kwamba siku zilikuwa zikizidi kwenda, mshikaji hapa alikuwa anammiss Salome kinoma noma, yani alikuwa amemzoea Salome, lakini sasa hizi ndio hivyo ni kwamba Salome hayupo bwana. Aisee, ni kwamba Mshikaji alikuwa anajisikia huzuni hadi sio poa bwana, maana alizoea Salome tu anamfunga hapo tai, kila kitu kinakaa sawa, lakini ndio hivyo ni kwamba saizi Salome hayupo tena bwana. Na uweza mimi usiku ukifika mshikaji yeye halali hata kidogo bwana, nampigia bila ya Salome ni kwamba simu za Salome hazipokelewi hata kidogo, yani kwamba mshikaji alikuwa anawaza hadi sio poa, hajui atampata wapi Salome, yani kwamba Salome ametoweka tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Na sikio leo hii tunamuona bidada Ekene bwana, unaambia bidada Ekene ile mimba sio ya mshikaji hata kidogo, ni kwamba hii mimba ni ya mtu mwingine. Na leo hii wakati anaongea hapa mshikaji ndiye alijua kila kitu kuwa mimba ile sio ya kwake bwana, ni kwamba hiyo mimba ni ya mwanaume mwingine. Na kaya anaongea tu bila kujua kuwa mshikaji amesikia kila kitu. Ile kugeuka na shangaa mshikaji huyo hapa, na mshikaji ameshasikia kila kitu kuwa ile mimba sio ya kwake bwana, hiyo mimba ni ya mshikaji mwingine. Na bidada hapa alikuwa anaongea na huyo mshikaji kuwa aache kumfuatilia fuatilia bwana, kwa sababu gani? Yeye yuko na mwanaume mwingine bwana, na sijui kuwa mshikaji yuko pembeni hapa anamsikiza kila kitu kinachoendelea. Uweze amini kwa mshikaji alimwangalia akamwambia hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Ni kweli nilichokisikia? Akasema hapana bwana, nilikuwa namjoki huyu mpuzi mpuzi, wala hata usijali jamani. Akanajitetea pale, lakini mshikaji kama ameshasikia kila kitu kuwa yeye apendwi hata kidogo, na ile mimba sio ya kwake, ni ya mwanaume mwingine. Ni kwa mshikaji hapa alikuwa anajua yeye ni mimba yake siku zote, kumbe hii mimba sio ya kwake, ni ya mwanaume mwingine bwana. Bidada alijaribu pale kujitetea tetea kwa mshikaji, lakini mshikaji alimwambia akakusanye kilicho chako uweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Na baada hapo kwa mshikaji kama ondoka zake, sasa unaambia bidada alimind kinoma noma, alilaumu hadi sio poa bwana, maana ndio hivyo ni kwamba ametimuliwa kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya mshikaji bwana, si kwa ajili ya uongo wake na upuzi upuzi wake. Leo hii anamtokea puani bwana. Si kwa bidada aliweza kuchukua mabegi yake na moja kwa moja akawa anaondoka zake bwana, na mimba yake imeshakuwa mikubwa saizi, hajui hata ataenda wapi. Kwamba alikuwa anadanganya kuwa mimba ni ya mshikaji, kumbe hata mimba sio ya mshikaji bwana. Na uweza amini kwamba mshikaji amekuja kugundua kila kitu kuwa ile mimba sio ya kwake bwana. Na baada ya miezi 2 kupita, tunamuona bidada Salome hapa. Uweza amini kwamba leo hii moja kwa moja ni kwamba mlango ulikuwa unabishwa bwana, na bidada alienda kufungua, na wakati huo moja kwa moja ni kwamba mshikaji aliweza kutimba hapa na aliweza kugundua kuwa bidada anapoa ni sehemu gani. Unaambia bidada saizi amekuwa ni pisi hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji mwenyewe anashangaa kwa bidada amekuwa ni bonge la pisi hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwa bidada aliweza kumtimua mshikaji pale asepe zake, maana mshikaji alikuwa anaomba msamaha, lakini ndio hivyo bidada hakuwa tayari kuweza kufanya kuweza kumsamehe mshikaji bwana. Na uweza amini kwamba mshikaji hakuweza kuchoka kuweza kumuomba msamaha bidada bwana. Na siku ya leo mshikaji alikuja tena kumuomba bidada msamaha bwana, na alimwambia kuwa yeye anampenda kinoma noma, anampenda ni vile tu bidada Ekene alikuwa anamzuzua na alimdanganya ile mimba kuwa ni ya kwake, kumbe ile mimba sio ya kwake bwana. Na alimsimulia bidada kila kitu kilichokuwa kimetokea. Sasa unaambia bidada alimuonea huruma kinoma noma mshikaji, na ukizingatia kwa bidada Salome anampenda kinoma noma mshikaji. Ni vile tu mshikaji alikuwa ioni thamani ya nani, ya bidada Salome, alikuwa anaona Salome ni mshamba mshamba, yani haeleweki eleweki. Kumbe bidada Salome vile vyote alikuwa anajifanyisha bwana. Unaambia bidada huyu ni tajiri kinoma noma, yani ni ana pesa hadi sio poa bwana. Alifanya vile ili kuweza kumpata mwanaume mwenye mapenzi ya kweli, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji aliweza kumzingua na alikuwa anajua labda Salome ni salange tu, yani ni mtu wa kijijini jijini, kumbe Salome ni tajiri hadi sio poa bwana. Mamake na mshikaji alikuwa anajua kila kitu kuwa Salome ni nani, ni tajiri hadi sio poa bwana, kwa kuweza kumwambia mtoto wake kuwa Salome ni tajiri. Maana ndio hivyo ni kwamba Salome aliweza kukua pamoja na mshikaji na walisoma pamoja, na baada hapo ni kwamba wakawa mfanyija wakawa wameweza kutengana bwana. Kwa mshikaji akawa anajua moja kwa moja ni kwamba Salome ni mtu wa kijijini, kumbe Salome hapo alipo ana maisha yake, ana kampuni yake kubwa, na moja kwa moja ni kwamba ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa jijini Lagos. Na unaambia mshikaji alikuwa anaomba msamaha hadi analia bwana. Sasa bidada moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aweze kumsamehe mshikaji, na aliweza kumkumbatia pale. Mshikaji alimwambia bidada kuwa saizi amebadilika kinoma noma na anaahidi kuwa atakuwa baba bora kwenye familia yake bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bidada alifurahi, na uweza amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kupendana kinoma noma na walikuja kuoana, na mwisho wa siku wakaja kuwa na watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.